Joseph Kiriri, na mimi ni mfanyabiashara wa tauni hii. Maneno ya wabunge wengine kuzuia maneno ya parliament, tuko na parliament moja ambayo ni ya kitaifa. Kama wanasa wanafikiria wako na parliament ingine, waweza kwenda tu, hakuna shida. Hata wanasema wako na president yao, waweza kwenda kama walijenga ingine, ni sawasawa. Lakini tuko na parliament moja, na hii parliament ndio inaleta maneno yote ya Kenya, na wanaongea, wana represent their own constituencies. Kwa hivyo sisi tulikuwa na tunafikiria maneno ya siasa imekwisha, sasa ni wakati wa kujenga nchi. Kuna mambo mingi ambaye tunataka ifanywe, barabara, irrigation. Kwa sasa ukiangalia kuna drought na hatuna maji ambaye tumeweka in dams. Tunataka dams for irrigation, for food production.
Noah Barshari, mwanabiashara wa Eldoret Town, na mimi nataka nitoe maneno ya kwamba hao wabunge ambao wanaanza kususia kwenda parliament ili kazi zote za parliament ziendelee, ya kwamba hao wasilipwe, kwa sababu hao walichukua oath na wakasema kwamba tunafanya kazi kule parliament, na mpaka wa sasa hakuna kazi ambao wanafanya. Nataka niwaambie ya kwamba mliingia pale kuwakilisha wananchi na hakuna kazi yote ambayo inaendelea wakati wa sasa. You are there representing the people, not yourselves. Na tulimaliza maneno ya uchaguzi, president ni mmoja, na pia kuna ule mwingine alikuwa amesema amekuwa ni president ya wananchi. Hatukatai. Tuko na president wengi, hata Mount Kenya president ya Football Federation, president sijui ya nini, hao ni president. Lakini the head of state tuko na mtu mmoja. Kwa hivyo ombi yangu ni kwamba wasisusie parliament.
Wananchi wako pale nyumbani wakingojea waende waweze wakatekeleze maneno ambayo waliwaambia wakati wa campaign, lakini it is too unfortunate because they cannot deliver to them and they are already running up and down in bunge na kujaribu kuzuia maneno ambayo ingeendelea. So nataka niwaombe wale watu wa NASA wajoin serikali kwa sababu tuko na serikali moja, na sitaogopa kusema ya kwamba serikali ni moja ambayo inaitwa serikali ya Kenya ukiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake William Ruto. So nataka niwaambie tu hawa watu ya kwamba waweze wakasupport serikali ambayo iko, kwa sababu hii serikali ingine ambayo wanataka kuanzisha, nawaambia pole, wangojee 2022, siasa iliisha, saizi ni kufanya kazi, watu waweze wakaendelee.
Mimi naitwa Paul Kinyanjui Mwangi, National Organizing Secretary ya GEMA. Imekuwa ni kero kwa walipa kodi Kenya kuona watu wamechaguliwa na Wakenya waende wafanyie kazi kule bunge, lakini inaonekana ya kwamba kuna watu wengine wamekataa kufanya kazi, na tumeelezewa ya kwamba bilioni 2 zimetumika tangu bunge ifunguliwe, pesa za walipa kodi kwa kazi ambayo haikufanyika. Ningeuliza serikali ikae kama serikali sasa na ichukue hatua kali kwa watu kama hao.
Caroline Chepkoech, mkaazi wa Eldoret na pia mwanabiashara mdogo. Ningependa kwanza kuambia wajumbe wetu kutoka mrengo wa NASA, kama hawataki kufanya kazi walioitafuta kama wajumbe kuwakilisha watu wao, ni afadhali wa resign ama waendelee na kazi na wabunge wengine na washirikiane kwa umoja kama Wakenya na viongozi katika nchi hii yetu ya Kenya. Pia ningependa kusihi our incoming CS wa irrigation in conjunction with Department of Livestock. The main cause of insecurity and cattle rustling in Kerio Valley and the border of West Pokot and Elgeyo Marakwet. Most of our people suffer, and mostly the children and the women, because when you can find a child being killed while grazing and the cattle is being taken away, surely do those people live in Kenya or they live in another country? We want to urge the Interior Cabinet Secretary, Dr. Fred Matiang'i, kindly please, police won't be a solution for insecurity. Security starts from one individual in every village. And it is good for them to sit down and look for a long-lasting solution.
Maneno ya vita hii ambayo iko kwa between the Pokot na Marakwet, tungeuliza serikali KMC inje inunue ng'ombe direct kutoka kwa watu, kusiwe na watu wengine ambao wanakuja kununua ng'ombe, wanunue ng'ombe direct kutoka kwa farmers, ndio vitu hiyo tuone ikikwisha. Tena mashule ijengwe ambayo itakuwa boundaries ya Pokot na Marakwet, ndio watoto wote wa Marakwet na Pokot wasome pamoja. Let them move together as Kenyans. Na hii maneno ikwishe, maana yake there is no point of killing another Kenyan.
Kufungua mashule boundary between Pokot na Marakwet itasaidia sana, kwa sababu kitaleta na uhusiano mwema baina ya Pokot na Marakwet, na hiyo maneno itaisha.